وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، روى الإمام مسلم رحمة الله تعالى عليه في صحيحه من حديث عياض بن حمار المجاشعي رضي الله تعالى عنه قال: أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قام خطيبا ذات يوم فقال، Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna siku moja aliwatolea khutba masahaba wake, akasema katika khutba ile: ala, zindukeni, inna rabbi amarani an uallimakum ma jahiltum bihi, hakika Mola wangu mlezi ameniamrisha mimi nikufundisheni nyinyi mimma allamani yaumi hadha, katika moja ya vile vitu ambavyo amenijulisha katika siku yangu hii ya leo. Miongoni mwa vitu hivyo, kullu malin nahiltuhu abdan halalun, kila mali ambayo nimemruzuku mja wangu katika njia za halali, hiyo ni halali kwake. Akaendelea kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesema Allah mtukufu, wa inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, na hakika mimi Mola wenu nimewaumba waja wangu wote kwa ujumla wao, nimewaumba katika misingi ya itikadi sahihi. Wa innahum, na hakika ya hao waja wangu, atatuhum shayatinu, walijua wao na mashaitani, fajtalathum an dinihim, mashaitani wale wakawapondoa waja wangu katika dini yao ya sawa ambayo nimewaumba nayo. Waharamat alaihim ma ahlaltu lahum, na hao mashaitani wakaharamisha kwa waja wangu vile ambavyo nimewahalalishia, na wakawahalalishia vile ambavyo nimewaharamishia. Akasema Allahu tabaraka wa taala katika hadithi hii Al-Quds, wa inna shayatin, hakika mashaitani, ijtalatuhum an dinihim wa harramat alayhim ma ahlaltu lahum wa amartuhum alla yushriku bi shay'a, lakini pia niliwaamrisha waja wangu wasinishirikishe mimi na kitu chochote. Wa inna Allaha nadhara ila ahli al-ard, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hakika ya Allah mtukufu aliwaangalia wakazi wa ardhini, famaqatahum, akawachukia wakazi wote wa ardhini, illa baqaya min ahli alkitab, isipokuwa watu wachache miongoni mwa Mayahudi na Wakristo ambao waliobakia katika mafundisho ya dini zao.
Hawa kikundi kichache ambacho kilishikamana na mafundisho ya dini yao, hawa pekee ndio ambao Allah jalla wa ala hakuwakasirikia. Lakini ukiwatoa hao, Allah jalla jalalu aliwachukia walimwengu wote isipokuwa kikundi kidogo tu cha waja wangu ambao walishikamana na mafundisho ya kitabu. Waqal, lakini akasema Allah tabaraka wa taala, inna ma ba'athtuka liabtalika wa abtaliya bik, ewe Muhammad, hakika mimi nimekupeleka wewe ili nikutahini wewe na niwatahini watu kwa kuja kwako wewe. Innama ba'athtuka liabtalika wa abtaliya bika, ewe Muhammad, mimi nimekutuma ili wewe ukawe mtihani kwa waja wangu, lakini pia na wewe kwa kule kukutumwa uwepo katika mtihani wa kuangaliwa utafikisha kile ambacho amekuamrisha Mola wako au utapindisha. Waanzaltu alayka kitaban, lakini pia nimeteremsha kwako wewe ewe Muhammad kitab la ya'maluhu la yaghsiluhu alma faqra'uhu naiman wa yaqdanan, kitabu ambacho hakiwezi kikaondoshwa mafundisho yake kwa mitihani yoyote itakayotokea ndani yake. Una uwezo wa kukisoma kitabu hicho katika wakati wa usiku na katika wakati wa mchana. Rawahu Muslim, hadithi hii ameitaja al-Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi katika sahihi yake. Ayuha almu'minun, enyi ndugu katika imani, wakati tulionao ni wakati ambao wengi katika ulama tarikh wamenukuu kwamba wakati huu au ndani ya mwezi huu ni mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaani nakusudia siku mbili tatu zijazo ambapo tutakuwa tumekamilisha mwezi wa Safar na tutakuwa tumeingia katika mwezi wa Rabiul Awwal. Ndani yake Waislamu kutokana na matabaka yao mbalimbali na hali zao mbalimbali huwa wanakumbuka mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kadhia ya kumpenda na kuadhimisha nafasi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam laysat qadiyatan ikhtiyariyya, laysat qadiyatan ikhtiyariyatan, haikuwa ni jambo la khiari ya mtu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muda wa kuwa kwako wewe kuna shahada mbili, una shahada ya la ilaha illa Allah na una shahada ya Muhammadur Rasulullah. Kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni jambo la lazima. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila, ili kuja kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mumfanyie i'tizaz na mumfanyie tawqir. Ni muktadha wa sheria kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kutahadhari katika hayo baina al-ifrat wa tafrit, katika kuchupa mipaka na kupunja kuhusiana na haki zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia moja ya kipengele kilichokuja ndani ya hadithi hii ambayo nimeinukuu kwenu hapa nyuma hapa punde, anasema Allah tabaraka wa taala, innama ba'athuka liabtalika wa abtaliya bika, hakika si vinginevyo nimekutuma ewe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ili niwatahini waja kwa kuja kwako. Ni nani ambaye atakukubali? Ni nani ambaye atakusadikisha? Ni nani ambaye atakufuata? Lakini pia nakutahini wewe ili ufikishe katika vile ambavyo nimekuamrisha, kama vile ambavyo mimi Mola wako nimetaka ufikishe. Ya ayuha nabii balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ewe mtume, fikisha kile ambacho kimeteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako. Ikiwa kama wewe hujafikisha, utakuwa bado hujafikisha ujumbe uliotumwa na ujumbe uliopewa kutoka kwa Mola wako. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasimamia kiamu kikamilifu wadhifa huu wa kufikisha. Na kuna baadhi ya nyakati ulikuwa unampitikia ubinadamu. Binadamu kuna wakati huwa anayapima mambo kwa hisia, hisia zake zikimuonyesha kwamba kana kwamba jambo hili lina uzito fulani, huwa anarudi nyuma. Iliwahi kumpitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam hali kama hii katika baadhi ya mawaqi, na Allah tabaraka wa taala akamnyosha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hapana, fikisha. Wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshahu. Kumbusha na kumbuka habari hii ewe Muhammad, pale ambapo Allah tabaraka wa taala alikuamrisha jambo ukamwambia yule ambaye Allah jalla wa ala amemneemesha yeye kwa kumtoa katika utumwa na kumweka katika uhuru na kumpa dini ya Uislamu, na wewe Muhammad ukamneemesha kwa kuwa kwake alikuwa ni mtumwa wako, ukamwachia huru, ukamwambia bwana huyo ambaye anajulikana kwa jina la Zaid bin Haritha, amsika alayka zawjak, endelea kuishi na mke wako Zainab binti Jahsh. Watukhfi fi nafsik, ukaficha kwenye nafsi yako ewe Muhammad, ma Allahu mubdihi, kile ambacho Allah jalla jalaluhu amekwisha kukidhihirisha kwako na amekutaka useme hivyo, ukaingiwa na uoga wa kibinadamu. Allah anasema watakhsha nnasa, ukaanza kuogopea matokeo ya watu pale utakapolisema jambo hilo, watakuona vipi? Wallahu ahaqu an takhsha, lakini Allah ana haki zaidi ya kumwogopa. Una haki zaidi ya Muhammad ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala kuliko kuogopa watu watasema nini. Allah ameshakuamrisha wewe umuoe huyo Zainab binti Jahsh, na huyu bwana Zaid bin Haritha ndoa yake na Zainab bin Jahsh imekwisha kwisha. Watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, ukawa unaingiza hofu kwenye nafsi yako, jambo ambalo Allah amekwishataka ulidhihirishe. Wallahu ahaqu an takhshahu, hali ya kuwa Allah ana haki zaidi ya kuogopwa. Allah jalla wa ala akasema, falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha. Katika kadhia hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingiwa na uoga wa kibinadamu, ila Allah hakumwacha, akamwambia fikisha, hata kama litatoa taswira mbaya, sema hivyo hivyo, kwa sababu hilo ndio analolitaka Mola wako. Naam, kwa sababu huyu Zaid bin Haritha alikuwa ni kijana wa Mtume Muhammad, analelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata zile ada za kijamii ilifikia wakati akawa anaitwa Zaid ibn Muhammad, sio Zaid ibn Haritha. Allah akasema ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni hao kwa majina ya baba zao, huo ndio uaminifu mbele ya Allah. Mnataka kubadilisha uhakika alafu mtengeneze ahkamu zinazotokana na mabadiliko mliyofanya nyinyi, hiyo sio haki kwa Allah. Mnataka kujalia kwamba huyu Zainab ambaye alikuwa ni mke wa Zaid bin Haritha, kana kwamba Mtume Muhammad huyu Zaid ni mtoto wake wa kumzaa, jambo ambalo linakataza mtu kumuoa aliyekuwa mke wa mtoto wake wa kumzaa. Huyu Zaid bin Haritha sio mtoto wa kumzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii kadhia Allah akamrekebisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo aliingiwa na ubinadamu. Huu ulikuwa ni mtihani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini alipoelekezwa na Mola wake akarudi katika njia sawa, akasema kile kilichotakwa na Allah, na kweli Mtume Muhammad akamuoa Zainab bin Jahsh ambaye alikuwa anazingatiwa kama ni mke wa kijana wake. Ikhwani fil iman, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufun rahimun. Al-aya, aya ya mwisho kabla aya moja ya mwisho katika sura At-Tauba, Allah jalla wa ala anatuelezea hakika bi'thati nabii sallallahu alaihi wasallam, namna gani ilikuwa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali zake alikuwaje katika hakika ya ujumbe aliotoa na Allah tabaraka wa taala. Laqad ja'akum rasulun, amekuja kwenu nyinyi mtume ambaye ni Muhammadu ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Min anfusikum, mtume huyu anatokana na jinsia yenu ya kibinadamu. Azizun alayhi ma anittum, anaumizwa, anapata tabu, anapata dhiki na machungu ambayo yanawafikia nyinyi wafuasi wake, mazito ambayo yanawapata enyi ummatu Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yanamuuma haya. Harisun alaikum, anapupa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam juu yenu kwa kila jambo la kheri liwafikie na kila jambo la shari liwaepuke. Akaabili Allah jalla wa ala kumtaja Mtume huyu Muhammad kwa kusema harisun alaikum, anapupa sana katika kheri zenu, anapupa sana katika salama zenu katika dunia yenu na akhira yenu. Bilmuminin, mtume huyu kwa waumini, raufun, ni mpole mno, rahimun, tena ana rahma kubwa, ambazo ni sifa mbili katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwepo na sifa kama hizo, ra'fatun wa rahma. Ikhwani fil iman, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, huu ni mtihani kwetu. Amekuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenu nyinyi akiwa ni binadamu kama nyinyi, ili kile ambacho ameamrishwa na Mola wake akakifanyia kazi, pia nasi tunaweza kukifanyia kazi, kwa sababu yeye ni binadamu kama sisi. Lau kama angekuja mtume katika malaika, tungesema kwamba ameweza kutekeleza majukumu ya Mola wake kwa sababu ni malaika, sisi tumeshindwa kwa sababu ni binadamu. Angekuja mtume katika majini, pia tungetoa sababu hiyo hiyo. Allah anasema amekujieni mtume min anfusikum, ambaye anatokana na binadamu kama nyinyi. Huu ulikuwa ni mtihani. Kutuletea mtume binadamu ni mtihani, kwa sababu kuna baadhi ya watu walichallenge ujaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama binadamu, wakafanya tafriti juu ya utume wake, wakasema mali hadha rasul yakulu taama wa yamshi fil aswaq laula unzila ma'ahu almalaikatu fayakuna ma'ahu nadhira. Mtume gani huyu? Mbona anakula chakula kama tunavyokula sisi? Mbona anakwenda kwenye kutatua haja zake masokoni kama tunavyokwenda sisi? Kwa nini asingetumwa pamoja naye malaika ili malaika yule awe amenyanyua heshima ya utume wake? Fayakuna ma'ahu nadhira. Kwa hiyo kuja mtume binadamu ilikuwa ni tatizo kwa baadhi ya washirikina, wakachallenge utume wake kwa sababu tu kwa kwake binadamu. Hawa wakafanya jafaa kwenye haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa kwake ni mtume katika binadamu. Lakini kuna baadhi yetu wakafanya ghuluu, wakasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basharu la kalbashar, huyu mtume ni binadamu lakini si kama binadamu wengine. Qala Allahu ta'ala, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Allah anasema hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni basharun mithlukum, ni binadamu mfano wenu nyinyi.
Yuha ilayya, ziada aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ubinadamu wake ni kwa kwake tu anapewa wahi. Ama katika nitaqul basharia, katika zile hali za kibinadamu alikuwa ni binadamu kamili. Qala sallallahu alaihi wasallam, ilipotokea Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amepitikiwa na kusahau kibinadamu, tena kwenye ibada ya swala. Na ikiwa kama Mtume Muhammad alisahau kwenye swala, fa min babi aula hata sisi binadamu wengine kusahau kwenye swala. Kusahau kwenye swala sio katika mapungufu ya imani, sehemu ya binadamu. Akasahau kwenye swala, na alipokumbushwa akarejea katika sawabu, akatoa maneno yake akasema, inni basharun mithlukum ansa kama tansaun, mimi ni binadamu kama nyinyi, huwa napitikiwa na kusahau kama mnavyosahau nyinyi. Fa idha nasitu fadhakiruni, mkiona nimesahau nikumbusheni. Fa athbata an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam bashariyata, akathibitisha kwamba yeye ni binadamu, lakini pia akathibitisha kuna wakati kuna hali za kibinadamu zinamtokea. Sasa ikhwani fil iman, kuwa kwake mtume binadamu, watu wasilete challenge, kwa nini asitume malaika? Kwa sababu sio malaika, sio jini, si hatukubali utume wake. Tunataka lau kama angekuwa mtume katika malaika, ndo Allah ameshamtuma Mtume Muhammad. Kinachofuata baada hapo ni masuhulia yako juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ametumwa, innama ba'athuka liabtalika wa abtaliya bika. Lakini katika kuonyesha mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nusra kwake, msichupe mipaka mkampa nafasi ya uongo, kama ambavyo tutashuhudia baadhi ya matukio kwenye kipindi hiki. Inasoma milango maulidi, ukifika mlango nne watu wote wanasimama, wanaita babu qiyam, mlango kusimama, wanasimama ili kiwe nini? Nini msukumo wa mlango wa kwanza umesomwa watu wamekaa, mlango wa pili umesomwa watu wamekaa, mlango wa tatu watu wamekaa, ulipofika mlango wa nne watu wakasimama. Kwa nini? Wanasimama kwa sababu ya heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaitikadi kwamba katika mlango wa nne Mtume Muhammad anahudhuria, kwa hiyo ina wajibu watu wote wafanyeje? Wasimame kwa sababu ya heshima ya Mtume Muhammad. Huyu ni mtume basharun anayehudhuria katika kila maulidi mlango wa nne. Hii ni ghuluu katika haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi nyakati ambazo tupo nazo za kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwepo katika wasatia, la ghalin wala jafin, msiwe katika hali ya kuchupa mipaka wala kupunguza haki na heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad ibn Abdillah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, usikum bitaqwallahi marratan thaniya. Ninahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu mara nyingine tena katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ayuha almu'minun, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amekujieni mtume ambaye anatokana na binadamu kama nyinyi. Ni wajibu juu yenu kumfuata na kuiga matendo yake, kwa sababu yeye ni binadamu kama nyinyi. Ikiwa kama yeye kaweza, basi na nyinyi pia mnaweza. Harisun alayhi ma anittum, Mtume alikuwa anateseka sana na machungu ambayo yanaupata ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inapasa kwa nyakati hizi ambazo tunaadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tuwe tuna rahma kwa walimwengu. Yeye alikuwa anateseka na hali ambazo zinawapata Waislamu. Kuna matukio ambayo alikuwa anaonyesha yeye ndiyo muhami mkuu wa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila kile ambacho kinakwenda kuwataki umma, kwenye mambo ya kiitikadi, kwenye mambo ya kiibada, kwenye mambo ya kimanati ya kibinadamu. Alikuwa mtume mstari wa mbele kupambania haki za Waislamu. Leo hii tunazungumza, naona yale yanayotokea katika ardhi ya Gaza, Mateso ambayo wanapitia raia wa maeneo ya Gaza ambao ndio wenye asili ya maeneo yale, vijana, wakina mama, watoto wadogo, alafu dunia nzima imekaa kimya, illa qalilan mimma rahimahumullah. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliandaa jeshi kwa sababu ya mwanamke mmoja kuvuliwa nguo yake katika mji wa Madina na Mayahudi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaondosha Mayahudi katika mji wa Madina baada ya kudhihirisha khiana kwake yeye walipotaka kumuua. Lakini mwisho aliongea maneno yake mashuhur alayhi salatu wassalam kwamba akhriju ahla alkitabi min jazirati al-arab, watoeni Mayahudi na Manasara katika miji hii ya Waislamu. Walitekeleza matamanio hayo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam masahaba wake. Na kwa mara ya mwisho kabisa katika zama za Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, huyu ndio mtu wa mwisho au mtu wa kwanza kuwasafisha ahlul kitabi wote katika jaziratul Arab, pale ambapo alitengeneza jeshi la kwenda kuwaondosha Mayahudi katika miji ya Sham, ikichanganya Palestina, Lebanon pamoja na Syria pamoja na Urdun, Jordan. Miji ile yote ikasafishika pamoja na msikiti mtukufu Al-Quds chini ya Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Haya yote aliyafanya huyu khalifa mwongofu kwa sababu yalikuwa ndiyo matakwa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya maeneo ni maeneo ya kuabudiwa Allah jalla wa ala, sio maeneo ya kufanya fiski ambazo zinafanywa na hawa arjas wa anjas. Lakini leo ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakatu wa ma nafaqu, nasallallahu alafiyata wassalam. Ikhwani fil iman, Mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah anamtaja katika wasfu wake, harisun alaikum, anakupa katika kila jambo la kheri liwafikie. Kipengele hiki kinaondosha magomvi, uadui, chuki, bughudha baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Kuweni na kupa kila mmoja ya kufanya isali ya manfaa kwa Muislamu mwenzake, kwa sababu hiyo ndio risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni harisun alaikum, anakupa kwenu nyinyi katika kila la kheri liwapate na katika kila la shari liwaepuke. Wakati tunaadhimisha kuzaliwa kwa Mtume, tuadhimishe adabu hizi, tuadhimishe akhlaki hizi, tuondoshe shahana zilizopo baina ya umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale ambapo panakosewa, mtu anyoshewe maneno, aambiwe hapo unamkosea Allah, unamkosea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, billati hi ahsan, kwa njia iliyoko nzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na jambo la kheri anataka lifike kwa umma ila aliwaambia, na hakukuwa mashari ambayo inawagusa umma ila alitahadharisha. Sisi kuwa kwetu tukaridhika na Uislamu tuliokuwa nao, hatutaki kuwa na pupa na kheri na wenzetu katika mambo ya sawa, lakini pia hatutaki kuwakataza wenzetu katika mambo ya shari. Tunaepukana na risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hizi maulidi kwa mtindo kama zitakuwa hazina manufaa ikiwa kama sera ya Mtume Muhammad na maisha yake hayafanyiwi kazi, kuna sababu gani za kumsifia? Taasi nabiyya wa taz'um hubbahu, uona muasi unamkhalifu mtume alafu unadai una mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arun alayka idha fa'alta adhima, hii ni aibu kubwa kwako kama utaifanya hili jambo ukiwa una mapenzi kweli na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alama ya kwanza ni kumfuata. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, kama nyinyi kweli mnampenda Allah basi nifuateni mimi. Ulama wanasema hii aya inaitwa ayatu al-mihna. Ayatu ish? Al-mihna ni aya ya mtihani. Walitahiniwa kwa aya hii Mayahudi, walitahiniwa aya hii kwa Manasara, walitahiniwa aya hii kwao wale wanaodai Uislamu lakini hawataki kutamasaki na Uislamu.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah, waambie kama nyinyi mna mapenzi ya kweli na Allah, fattabi'uni. Alama ya kumpenda Allah ni nini? Kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah, hatukumtumapo mtume yoyote ila atiiwe kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo aadhimishwe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufuatwa, aadhimishwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuisha matendo yake, aadhimishwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kunyanyua risala yake. Lakini kukaa katika vinara vya maulidi mnamsifia mtume, hali ya kuwa wakati huo mnamsifia mmegandamana na maasi, ikhtilatu baina rijali wan nisa. Hadhara za maulidi pamechanganyika wanawake na wanaume, halafu mnamnyanyua mtume kwa kumdondosha mtume. Kwa hiyo kama mnataka kweli kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alama njema katika kumwadhimisha ni kumfuata. Allah mwisho anasema bil mu'minina raufur rahim. Mtume huyu kwa waumini alikuwa na sifa ya rafa, alikuwa na sifa ya rahma. Nimesema hizi sifa kiasili ni sifa za Allah jalla wa ala. Allah mtukufu yeye sifa yake ni Ar-Rahim, lakini pia katika sifa yake Allah ni Ar-Rauf. Zimekuja aya nyingi kwenye Qur'an na aya nyingi na hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetaja sifa hizi mbili kwa Allah tabaraka wa taala, lakini kwenye aya hii sifa hizi kampa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtume alikuwa na rafa, kuiga rafa ya mtume, upole, lakini mtume alikuwa rahim, alikuwa rahim kwa walimwengu. Hata kasunisha katika suna yake, unapotaka kuchinja, fa idha dhabhtum fa ahsinu adhibha, amkichinja chinjeni kwa uzuri, kwa sababu wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.